Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza bwana hapa kutoa kodi moja nyingine tena ya hatari kwelikweli, na hii kodi bwana inamhusu Rich Mitindo pamoja na WOLPER. Hii kodi bwana, Juma Lokole anakuambia kwamba WOLPER bwana karudiana na ex wake. WOLPER karudiana na ex wake ambaye huyo ex hata mimi sijamfahamu ni nani, lakini Juma Lokole anakuambia WOLPER karudiana na ex wake na sasa hivi anataka tishu zake kutoka kwa Rich Mitindo. Tishu manake ni taraka kwa sababu WOLPER pamoja na Rich Mitindo inavyoonekana ni kwamba ndoa yao kidogo kuna kizungumkuti kinaendelea kati yao. So Juma Lokole anakuambia kwamba WOLPER pamoja na Rich Mitindo hawako sawa. WOLPER karudiana na ex wake na anataka tishu zake kutoka kwa Rich Mitindo. Rich Mitindo na yeye karudiana na ex wake ambaye huyu ex watu wengi kwenye comment wameweza kumtaja anaitwa Ceci Mitindo, yuko Hong Kong China na ana maokoto hatari, ana pesa balaa. Lakini pia tukumbuke Rich Mitindo pia ni takriban mwezi wa 4 sasa yuko China huko kwenye jiji la pesa, Juma Lokole ameliita hivyo kwa kutumia kodi ambako ni Hong Kong China. Unaona bwana. So wacha nikusomee hii kodi alafu nitakupitisha kwenye maoni ya watu pia tutaweza kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Juma Lokole anasema kwamba hebu njooni kwanza, kuna kikao. Jamani mwalimu wa walemavu wa macho kwa wavimba macho akaweke moja kulia kayazua huku. Yule muasisi wa Visponchi sikaolewa yule jamani. Jamani jamani, akaweka emoji ya kuuliza. So hapa maana yake anamaanisha mwalimu wa wavimba macho kwa wavimba macho manake ni ambaye ni Rich Mitindo na muasisi wa Visponchi ambaye ni WOLPER. So anasema muasisi wa Visponchi sikaolewa jamani. Muasisi wa Visponchi manake ni muuza vigodoro. WOLPER anauza vigodoro. Anasema mpaka sasa mnaambiwa mwalimu wa wavimba macho kwa wavimba macho kaenda muji wenye pesa duniani, ambaye sasa ni Rich Mitindo kaenda muji wenye pesa duniani, kaingia leo. Unaona bwana kwamba kaenda huko kafika leo. Mahaba moto na ex wake wa zamani, ambaye sasa huyo ex wake wa zamani huyo ni mwanadada sasa Ceci ambaye anaitwa Ceci Mitindo, yuko huko Hong Kong pia China. Unaambiwa ana pesa hatari. Muasisi wa Visponchi kasema anataka tishu zake, hataki tena kutumikia pingu. Manake WOLPER kasema anataka tishu zake ambazo ni talaka zake. Anadai Juma Lokole kwamba amechoka WOLPER kutumikia pingu. Sasa mwalimu wa walemavu wa macho sikamtia mimba yule dada amweka rangi kichwani. Unaona bwana kwamba huku tena yule jamaa ambaye ni Rich Mitindo kamtia tena mimba tena mdada mmoja ambaye ni mweka rangi anasema ni muuza vyombo mweka rangi kichwani. Sasa watu wanasema mara ni Bonita, mara sijui mana nani, yani kila mmoja ametaja hapa lake, lakini kuna mtu tena mwingine ambaye Rich Mitindo kamtia ujauzito. Anasema ila sasa muasisi wa Visponchi kwa hapa ana haki ya kutaka tishu zake, akaweka emoji ya kulia. Kwa maana yake Rich Mitindo karudiana na ex wake ambaye yuko Hong Kong China, lakini pia kamtia mimba mdada mmoja wa Kitanzania. Yakaja akasema kwamba kwa mara ya kwanza nimeelewa mchongo. Anayetaka nimueleweshe zaidi basi aniambie. Yakaja akasema kwamba he, mbona kodi ngumu hivi? Yakaja akasema mimi anayemtaka mume wangu nitapambana naye. Anasema kwamba michepuko kaeni kwa kutulia. Ukiona mtu anaongelea sana michepuko jua ndoa yake haina amani. Unaona bwana. So ya watu wanasema kwamba WOLPER alikuwa amezidi sana kuongelea swala zima la michepuko. So huyu hapa anasema kwamba ukiona mtu wa hivyo basi jua ndoa yake haina amani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Kristiani hamnaga talaka, ajikaze tu. Unaona bwana kwamba WOLPER anaambiwa kwamba kwa Wakristo hakunaga talaka. Unaona bwana. Huyu akaja akasema nenda wilayani hacheki, kwamba nenda wilayani kacheki ndo utajua kama wanaachana au la. Huyu akaja akasema kwamba zinatoka tena sana tu, fuatilia ndo utajua.
Kwa sababu kwamba zimejaa tele mahakamani huko. Kwa sababu kwamba kumbe poleni ise wanatoaga mahakamani. Kwa sababu kwamba nikiwa hivi hivi nimepewa yangu, nilipata kwa shida sana, lakini ila mahakamani unapata. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba mahakamani unapata hata kama wewe ni Mkristo. Kwa sababu kwamba sawa, lakini tuongelee kidunia. Mahakamani inatoa kwamba la sawa, lakini tunaongelea kidunia. Mahakamani inatoa talaka. Pia kwenye Ukristo talaka inaruhusiwa kwenye habari ya zinaa, lakini sharti usioe wala kuolewa. Okay. Huyu akaja akasema kwamba maskini ndoa yao wametumia pesa nyingi sana, pengine pesa wamekopa benki mkopo, bado hawajamaliza. Alafu kinachoniuma zaidi kutumia wale farasi kupeleka kadi nyumba hadi nyumba, alafu leo hii ndoa chali da. Yakaja akasema wakome nao, walipenda sana misifa mijitu, imefanya mapenzi miaka kibao, siku ya harusi ifanye kugawa kadi kwa farasi kusudi haipo, kusudi nini sasa, mpe pole yake. Yakaja akasema kwamba nimeumia ise, anasema kwamba shetani jamani huyu, wewe shetani, kwa nini unawinda ndoa za watu jamani? Yaani watu wakiwa halali tu basi ni majanga. Na sasa hivi by the way unaambiwa kiukweli watu ambao wanaachana sana ni wale ambao wameoana. Watu wanajiuliza issue ni nini jamani? Mbona inakuwa hivyo? Mtu tu ukifunga ndoa basi kuachana inakuwa ni kugusa. Kwa sababu kwamba huo ni uongo, uongo. Mwalimu Kevin anayefundisha Wachina na muasisi yakaja akasema kwamba mbola hii jamani, imeniuma jamani. Kwa sababu kwamba ex wake nani? Anasema kwamba kodi huyu ex wake ya maana gani? Yakaja akasema kwamba sasa talaka wagawane mabwanga ama anasema siaendelee tu na mambo mengine. Talaka za nini? Kwa sababu kwamba hapana, Mungu simamia ili asisiwe hivyo, aise mimi sitaki kabisa na sitopenda. Kwa sababu kwamba ndoa inataka ustahimilivu. Kiukweli talaka sio jambo zuri, hata Mungu anachukia sana, lakini kuna wakati lazima ufanye moyo unarotaka. Usiangalie jamii ama familia inayokuzunguka itasema vipi. Kwa namna yoyote ile. Kikubwa wewe ndio unayepitia na unajua ugumu wa kitu ambacho unakiface. So yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.